Msikatishwe tamaa na walimwengu wabaya, tupo pamoja kwa dhati, Madam Simba nasema.
Namshukuru Mungu kwa kufika hapa. Nawashukuru baba zangu niliowaomba mkaitika. Nawashukuru sana sana, sina cha kuwalipa, lakini nashindwa kuongea kwa sababu nimezunguka kituo, nimekiona changamoto, nimeziona, nashindwa niongee nini, niahidi kipi, niache kipi. Ila nakuomba mamangu, hichi ndo kidogo nilichobarikiwa Madam Simba Foundation. Vitu nilivyoviahidi nitahakikisha unavipata kwa wakati.
Sahihi.
Pia nilikuwa naomba, sio mbaya kwa changamoto nilizoziona, nitajitahidi sababu tumezunguka wote magodoro mmeona hakuna.
Sahihi.
Sehemu ya kulia pia ni changamoto, kwamba mvua ikinyesha watalia wapi?
Kabisa. Kabisa.
Sehemu ya jiko pia ni changamoto. Siwezi nikawaahidi vyote nitavifanya kwa wakati mmoja, hapana. Nitafanya hatua kwa hatua.
Sawa sawa.
Kikubwa ni kuombeana dua, msinivunje moyo ili nisiweze kukata tamaa. Maombi yenu ndio silaha yangu.
Nianze kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari wote, kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa watu namba moja ambao wakutumulika sisi na kuonekana kwa wengine. Tafsiri ya hii ni kwamba kuhamasisha watu wengine na Watanzania wote na hata wasiokuwa Watanzania kujitokeza katika mambo kama haya. Lakini sitoshe tu, pia niendelee kumshukuru mama yangu, kiongozi wetu, rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha vijana wa Kitanzania na vijana katika kusaidiana ama kuungana mkono kwenye mambo mema kama haya. Lakini leo hii kuna wasanii ambao mimi wamenizidi kipato, kuna wasanii ambao mimi wamenizidi nafasi zao, lakini kwa mambo kama haya tunaona wachache, na wengi washazoea kwa mwezi kwa Kwaresma au Ramadhani ndo wamekuwa wanafanya hizo mambo. Lakini tofauti na hivyo, nimshukuru dada yangu, mama yangu, Madam Simba Foundation kwa kuliona hili ama kwa kuiona hii KCC au Kigamboni Community Center, kwa sababu kuna vituo vingi ambavyo amevipita, kuna watu wengi ambao wamewapita, lakini mpaka amekuja kuona hawa vijana 39 ambao wanaishi hapa ni upendo tu, lakini sio kwa Madam Simba, pia kwa Watanzania wengine, kwa chochote kitu ambacho uko nacho. Kitu sio mpaka uwe na kitu cha kushikika, na maana sukari au chumvi. Alikadhalika, hata kama una mawazo mema, hata kama wewe ni kiongozi wa dini, hawa watoto wako hapa wanahitaji hata elimu ya dini pia. Watoto wako hapa pia wanahitaji hata maneno ya kiroho. Kwa hiyo kama wewe ambao unanisikia, unanitazama sasa hivi, hata kama una kitu, hata msaada wa maneno na ushauri pia kwao ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hawa sio watoto wa KCC, hawa sio watoto wa Kigamboni tu, hawa ni watoto wa Watanzania wote. Kwa hiyo Madam Simba Foundation, shukrani sana. Lakini pia niendelee kuwasihi wasanii wenzangu, niendelee kuwasihi Watanzania wenzangu ambao wenye nafasi kwa chochote kidogo ambacho unacho. Unajua chochote ni chochote tu, hata ukiwa na chumvi mfuko mmoja ukaleta hapa itawasaidia.